Hello, hii ni LTV kutoka katika viwanja hivi vya Gwambina, zamani wanasema ni TTC Chang'ombe. Michuano inaendelea ya volleyball kwa ngazi ya wanawake mwaka 2023. Mchezo wa kwanza umemalizika ni kati ya Prison na timu kutoka kule Mtwara wanasema ni Korosho Queens. Mchezo umekuwa mzuri sana na tumeona Prison wametoka na ushindi wa seti 3-0. Hapa nipo na kocha wa Prison, tutataka kuchagiza naye mawili matatu kuhusiana na mchezo ulivyo. Kocha, habari yako bwana?
Nzuri.
Kocha unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Edwin Masinga, ni kocha wa timu ya Tanzania Prison wanaume na wanawake. Leo hii tuko kwenye game hizi za ligi ya taifa, timu yangu ikiwa ni mabingwa watetezi. Tumeonyesha mchezo ambao ni wa kawaida, ila tunategemea kwenye fainali tutaonyesha mchezo mzuri zaidi na hata michezo ya nusu fainali itakuwa ni mizuri zaidi ya.
Okay, nimeona timu yako imekuwa kwenye kiwango bora kabisa. Je, au ulikutana na wapinzani ambao kwako umeona ni dhaifu sana?
Hapana, kila timu ambayo iko kwenye mashindano hayo imejiandaa na wala haikuwa dhaifu. Ni timu ambayo inasumbua, ndio maana mpaka imefika robo fainali. Kwa na uhakika kila timu ambayo inakuja kwenye mashindano ni timu ambayo imejiandaa na imekuja kuamua kufanya kitu ambacho kitaonekana mbele za watu.
Okay, tunajua sasa hivi timu ya wanawake ya Magereza imeweza kufuzu kuingia katika hatua ya nusu fainali na hatujajua mtakutana na nani. Umejiandaje na mchezo ujao?
Mchezo ambao utafuatia mbele yangu, mimi mchezo wote nitakao kukutana nao ni fainali kwangu. Na uhakika nitafanya vizuri na kombe hili nitatetea, mwaka huu nitachukua tena.
Okay, malengo ya Prison kwa upande wa wanawake ni nini hasa katika mashindano haya?
Ni kuchukua ubingwa, kutetea kombe lake.
Okay, unaweza kuniambia labda ni changamoto gani mnazokutana nazo hasa hasa katika mchezo huu wa volleyball?
Changamoto ziko nyingi sana sana sana, ni upande wa wadhamini, tunakosa sponsors kwa sababu mchezo wetu tofauti na michezo mingine. Wadhamini wanaangalia sana football tofauti na wanavyoangalia michezo ya ndani. Tunaomba kama wana uwezo huo waje tusaidia michezo ili iendelee zaidi michezo mingine ya ndani.
Okay, tumeona timu yako imekuwa na wachezaji bora kabisa. Ni mchakato gani ambao mnautumiaga katika kutafuta wachezaji wenu?
Mchakato tunaotumia si kwetu wote wanakuwa ni askari. Tunatumia raia kwa ajili ya kuwapromoti ili waweze kuingia katika mambo ya ajira ya kiserikali.
Katika timu ambazo zimebakia, kuna ambazo zimeshafuzu kwa upande wa wanawake na kuna ambazo bado hazijacheza. Wewe, ni timu gani ambayo unaona inaweza ikakusumbua hapo mbeleni?
Bado sijaona kwa kweli, sijaona timu ambayo itanisumbua. Majibu yote atajipa baada ya game kuwa imeshaisha.
Okay, nashukuru teacher kwa mahojiano yako mazuri mimi na wewe. Mpaka wakati mwingine tena, natumaini tutakutana tena kwenye viwanja hivi hivi. Asante sana mwalimu. Okay, huyu alikuwa ni mwalimu wanasema wa Prison kwa upande wa wanawake. Hii ni LTV. My name is James Mapunda.